Hivi karibuni nimekuwa napokea maswali mengi mengi toka kwa watu wakitaka kujua, je, mimi kama YouTuber, je, ninalipwa na kama nalipwa nalipwa kiasi gani? Na watu wengine wanataka kujua, je, wenyewe wakitaka kuanzisha YouTube wafanye vipi na wanaweza kulipwa kiasi gani? Hilo ni miongoni mwa moja ya maswali wanakuwa nauliza. Sasa leo nataka nikuoneshe mimi kama YouTuber kwa level niliofikia, nalipwa kiasi gani. Lengo kubwa sio kutaka kujidai, lengo kubwa ni kwa elimu, kuonesha kwamba YouTube inalipa, lakini vile vile uwe una malengo gani, faida za YouTube ni zipi ukiwa nazo, na hasa kwa Watanzania sasa hivi. Zamani ilikuwa ni kwamba Tanzania kuanzisha YouTube lazima ulipie na upate vibali maalum. Nadhani hiyo hivi karibuni imeondolewa. Kwa hiyo huna sababu kwamba kwa nini usifungue YouTube channel yako. Sasa mimi na YouTube channel mbili. Ya kwanza ni hii hapa, ndio channel kubwa ambayo inaitwa ni youtube.com ya EBM Scholars ambayo kufikia kesho au baada ya masaa machache itatimiza subscribers 61,000 kama unavyoona hapo sasa hivi kwa 60,900. Alafu ipo channel nyingine ambayo inaitwa ni EBM Swahili ambayo ndio hii hapa nayokuja kuweka video yangu sasa hivi hapa. Hii hapa ina subscribers 1,100 na ngapi? Nitakuonyesha vigezo gani navyovitumia. Kwa hiyo hii channel nyingine mpya yenyewe ni ya Kiswahili tu, kwa sababu ile channel ya kwanza ni ya Kiingereza. Zamani nilikuwa na post Kiswahili na Kiingereza, ila kukawa watu wengi wanaoangalia ni wanajua Kiingereza nchi mbalimbali. Kwa hiyo nikaenda kusema kwamba hii itakuwa ni channel ya Kiingereza, alafu nitafungua channel mpya ambayo hiyo itakuwa ni ya Kiswahili, kwa sababu kuna watu ambao ni specific labda ni wa Tanzania au wanataka kupata mambo fulani au ni wa Kenya wanataka kufahamu zaidi kupitia lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo nikafungua channel mpya. Karibuni sana, ni mimi hapa Ernest Boniface Makulilo, nikiongea toka Missouri, Marekani. Ni mmoja kama nilivyozungumza watu ambao ni YouTuber, lakini vile vile ni mwandishi wa vitabu, na vile vile tu ninafanya majukumu mengineyo hapa Marekani. Sasa basi, kwanza kabla hujaenda kufungua YouTube yako, kuwa na YouTube yako, swala la kwanza kujiuliza, kwa nini unafungua YouTube? Lengo la kufungua YouTube wewe ni lipi? Ni kufungua YouTube ili uweze kupata hela au unataka kufanya elimu, utoe elimu fulani hata kama usipolipwa? Hiyo hapo itaweza kukusaidia wewe kujua unajiandaa kiasi gani kama investment yako kuweza kufanya YouTube. Kama unataka kufanya YouTube uweze kupata hela kama vile biashara nyinginezo, nitakupa mbinu unaweza kufanyaje ili uweze kufanya YouTube kama biashara zingine. Lakini kama unataka kufanya YouTube kwa kuanzia kama tu kutoa elimu na kujifurahisha na mambo mengineyo, ni vizuri na yenyewe itakusaidia. Mimi nilianzaje wakati nimeanza YouTube? Nimeanza YouTube nikiwa kama mtu tu, nilikuwa sijui hata YouTube ni nini, nilikuwa tuna share information kwa watu waweze kujua. Kipindi hicho, ngoja nikuoneshe. Kipindi hicho mimi wakati naanza YouTube, ilikuwa nafanya YouTube ili mradi tu, kwa sababu ukija kuangalia mimi nilikuwa ni blogger. Nilifungua blog yangu ya kwanza ambayo ni hii hapa, ambayo zamani sasa hivi nimezidi kumodify. Hii blog nilifungua wakati niko chuo kikuu University of Dar es Salaam mwaka wa pili, mwaka 2007 ndio nilifungua hii hapa. Kwa kipindi hicho nimefungua hii hapa, mimi nilikuwa nimebase kuwa mambo ya blogging, blogging, blogging katika mazingira na mlele pale. Lakini kipindi hicho 2007 2008 ndio Facebook imeanza anza. Kwa hiyo Facebook kali kubwa zaidi ya YouTube. Kwa hata kama nilikuwa video nilikuwa na post katika Facebook, nilikuwa sijui kama YouTube wanalipa, nilikuwa sijui chochote kile pale. Kwa sitaki wewe uje kufanya makosa ambayo makosa mimi niliyoyafanya. Sasa ndani kuoneshe baadhi ya makosa niliyoyafanya mwanzoni. Kwa mimi nilikuwa nafungua tu YouTube katika mazingira ya kuhakikisha kwamba na share tu information na watu. Kama unavyoona hapa subscribers ni 60,978. Kwa hiyo nakaribia kufikisha subscribers 61,000 ndani ya muda sio mrefu. Sasa basi, wakati nazidi kufungua hiyo hapo, kwa hiyo mimi nilifungua hii channel yangu kwanza nilikuwa blogger, kwa nilifungua YouTube yangu mwaka 2010. Ukija kufungua hii ni nitakuja kuonyesha kwa nini naitumia hii hapa. Ni inaitwa ni Social Blade. Unaweza kuweka channel ya mtu yote ile pale, ni public information, utakuja kuona information mbalimbali. Kwa mfano channel yangu hii hapa, Ina videos ngapi? 1072. Subscribers kama nimekwambia ni 60,900, karibia na sabini na ngapi kwenda 61. Views hapa mpaka sasa hivi ni milioni 5 na hizo hapo. Niko nchi ya Marekani, channel yangu ni education. Nilifungua tarehe hii hapa, tarehe 24 mwezi wa 10, ilikuwa ni siku moja baada ya birthday yangu. Wakati nafungua channel hii kama unavyoonyesha hapo, ni siku moja baada ya birthday yangu. Nilikuwa sina mambo mengi sana, sikujua mambo mengi sana. Nataka nikuoneshe makosa niliyoyafanya baada ya kufungua channel yangu, kwamba nilikuwa sijui kwamba YouTube inalipa, nilikuwa sijui. Kwa hii hapo unaona hapa, ukiangalia tarehe hapa chini hapa napoonesha, hii hapa ni tarehe 24 mwezi wa 10 ndio siku nimefungua channel yangu. Lakini unakuja kuona hiyo tarehe 24 hapa unakuta kwamba niliweka video moja, tarehe 25 niliposti video moja. Kwa nilikuwa siposti video, unakuta views ni 20, 15 ngapi. Kwa nilikuwa siposti video zozote zile pale sana sana. Kwa mimi kuanzia mwaka 2010 mpaka 2018 hapa nilikuwa na video hazijazidi videos 10. Ila 2018 nikaanza kuposti videos chache chache na nyingine zikaanza Kiswahili chache chache. 2019 nikaposti posti ndio zinaanza kupanda panda pale. Lakini ukija kuangalia bado hapa ilikuwa bado sijachanganya. Kuanzia mwezi Septemba, elfu mbili na, elfu, kuanzia mwezi Oktoba 2010 tarehe 16 to be exactly, ndipo nilipokuchukua YouTube yangu kama serious, nikaanza kupost videos nyingi, nikajua kwamba naweza nikapata hela. Kwa hiyo ndio inazidi kukua katika mazingira ya namna ile pale. Kwa hiyo kitu cha kwanza nakuoneshe kwamba inategemeana unafungua kwa malengo gani. Sasa hivi yes, natoa elimu, lakini vile vile nimefika katika malengo, nataka kufanya YouTube iwe inanilipa kama income nyingineyo. Nimefika katika malengo ambayo nataka ni kwamba niache kazi zangu zote niwe nafanya YouTube. Lakini ili niweze kufika katika malengo hayo inabidi nifikishe katika at least thamani ya mshahara naopokea mimi, maisha yangu naweza kuishi Marekani, kwamba ili niweze kufanya YouTube, kwamba niache kazi zinginezo, mimi binafsi nitakuwa niwe nalipwa kuanzia milioni 12 kwenda mbele kwa mwezi. Kwa nipate dola 5,000, 5,500 hivi kwenda mbele, ndio naweza nikasema kwamba hapo naweza nikaacha nifanye YouTube full time. Lakini kwa kipindi hichi siwezi kusema naacha kwa sababu bado sijafikia malengo yangu. Inategemea na malengo yako ni yapi, ya YouTube yako ni ipi. Kwa malengo yangu yametoka kwamba yes, nagawa elimu, lakini nimegundua kwamba elimu vitu ninavyovijua na uwezo wa kushare na watu mbalimbali. Kwa ukiangalia mimi channel yangu inadili na masuala ya mambo ya scholarship, mambo ya immigration, mambo ya kuandika vitabu, personal growth, jinsi gani ya mtu kuweza kujisaidia na kuweza kufanikiwa. Hiyo ndio channel yangu mimi. Channel ya Kiswahili yenyewe imebase katika mambo ya namna ile pale, inazungumzia maisha ya huku nje ya nchi, udhamini wa elimu ya juu, mambo ya shule, mambo ya kazi, biashara, kusaidiana. Ndio channel yangu ya namna ile pale. Sasa basi, ili uweze kulipwa, ngoja nije kwenye channel hii hapa ya Kiswahili nikuoneshe, kwa sababu channel ya Kiswahili bado sijafikia katika kulipwa. Hii channel ya Kiswahili sijafikia katika kulipwa kwa sababu ili uweze kuanza kulipwa, kitu cha kwanza lazima uwe na subscribers 1000. Hicho kitu cha kwanza. Subscribers 1000, tayari nimeshafikisha 1000. Lakini kitu kingine lazima uwe na masaa watu wanaangalia hizi video zako, uwe umefikisha masaa. Ukiangalia video zote ulizoziposti hapa kwa muda wa mwaka mmoja tangu ufungue channel yako. Kwa mfano umefungua channel leo, mfano kama leo ndio tarehe umefungua leo, maana yake tarehe kama ya leo, mwaka unaofuata, mwezi ule mwaka unaofuata, lazima uwe umetimiza masaa 4,000. Unasema ni watch hours. Ni masaa mengi sana, usidhanie kwamba ni rahisi mno. Kwa hiyo inabidi uposti videos nyingi, lazima uposti videos ndefu. Ukiposti videos fupi fupi kama za hii hapa, kama za sekunde hii hapa, video yangu ya sekunde 30, hata watu ukiangalia wengi haisaidii sana. Kwa ukiangalia video zangu nyingi unapenda kuanzia dakika 5 kwenda mbele, au dakika 10, dakika 12, dakika 18, dakika 21, dakika 6, dakika masaa 2. Kwa unaona video zangu ninavyoziposti zinakuwa ni video ambazo ni ndefu. Kwa hiyo inanisaidia watu wakiangalia kunipa watch hours nyingi. Kwa hiyo ukija kuangalia utakuta nani, ukija kuangalia utakuta nani dakika 10, 8 ngapi. Kwa hiyo hicho kitu cha kwanza ambacho ninachokifanya ni video chache sana kama hapa dakika 2, lakini video nyingi dakika 9, dakika ngapi, 20, 20, 52. Kwa hiyo hizo zinasaidia kuweza kupata watch hours nyingi. Mwanzoni utakavyoanza YouTube yako hutapata views nyingi. Ukiangalia mimi video zangu hii hapa ni channel mpya, views 27, views 100 na ngapi, views 50 na ngapi, views ngapi, kwa sababu bado sio channel kubwa. Isikukatishe tamaa, wewe endelea kuposti video zako, watu watakuja baadaye. Nasema hivyo kwa sababu angalia channel yangu ya Kiingereza. Ngoja nikuoneshe videos. Kwa hiyo kuna videos nilikuwa na post hapa, unapata views ngapi? Hii video ni post masaa 8 yaliyopita ina views 1000. Hii ina masaa 14 yaliyopita ina views 2100. Ina views 187, ina views 800, ina views 1900, ina views 2200, 3300, ina views 1400, 1000, 2200, 800 na ngapi? 7000, 5000, 13,000. Hiyo hapo. Kwa video sikujua ni ipi ambayo inaweza kuwa na views nyingi. 6700, 2400, 700, 700 na ngapi? 21,600, 600, 3500, 15,000. Kwa unakuta kwamba zinatofautiana video na video. Kwa kitu kikubwa ni kwamba wewe zidi kuposti, endelea, usikate tamaa. Hicho ndio kitu kikubwa. Kwa hiyo ukija kuangalia sasa katika hiyo channel ya Kiswahili, ili kuweza kufikia katika malengo ya kusema kwamba unaweza kuanza kulipwa, inabidi ufikishe hayo masaa 4000. Hayo masaa, mfano sasa kuna kitu ambacho ukishafungua channel yako hii ndio kule kwenye master, mimi naweza nikaona comment, naweza nika upload videos, nikafanya vitu vinginevyo, kuangalia analytics, mfano video zangu watu wanaangalia ni watu wa nchi gani, wanaangalia saa ngapi. Kwa hivyo ni vitu unaweza kuviangalia. Kwa hiyo unaweza kuclick hapa, inakuonyesha audience yako, audience ni ya watu wa wapi. Kwa ukija kuangalia audience yangu, unaweza kuona kwamba masaa gani wanaangalia video zako, unaweza kutoka kuangalia. Ukija kuangalia hapa unakuta mpaka kama siku hii unapata viewers wengi ambao ni wapya. Ikiwa rangi ya blue ni wapya, ikiwa rangi ya orange nani ya hii purple, maana yake ni kwamba ni watu ambao ni members tayari ni wa channel yako. Haya, ukija kuangalia wanakuonyesha kwamba ni watu wanaangalia watu kutoka nchi gani. Unaona, watu wengi wanaangalia ni kutoka Tanzania, United States, Kenya, Uturuki, Nepal. Kwa hiyo unaweza click hapa kuangalia nchi nyingi unazoangalia ni watu gani. Lakini twende kwenye masaa, unakuja kwenye monetization. Sasa sijafikia kwanza kulipwa kwenye channel ya Kiswahili, kwa sababu wanakuambia ili uweze kulipwa lazima ufikishe masaa nani, uwe na subscriber 1000, alafu uwe na public watch hours 4000 in the past 12 months, kwa muda wa miezi 12. Sasa mimi mpaka sasa hivi nina masaa 3200 na hayo wapo. Kwa hiyo nimebakiza masaa kama 800, almost 700 na kitu niweze kutimiza ile sharti la namna ile pale. Kwa channel hii hapa naendelea kupost videos ili kuweza kukidhi mahitaji ya kulipwa. Sasa ili uweze kulipwa, sasa ukishafika kulipwa sasa ni swala lingine, wanaangalia unapata views ngapi, wanaangalia video yako imeangaliwa na watu wa nchi gani, inaangaliwa video yako ni urefu wa kiasi gani, umetumia lugha gani, aina gani ya topic. Wanakuja kuangalia sasa views 1000 wakupe dola ngapi. Nitakuonesha katika video nyingine, katika kipengele kingine inakuwaje. Kwa hiyo sasa unapokuja katika channel hiyo kwenye analytics, ngoja kuonyesha kwenye upande wa huku kwenye hii hapa. Kwa mfano kama channel hii hapa tayari mimi nalipwa. Sasa unaweza kuangalia, ukishafika katika kulipwa inaonekana kitu kama cha namna hii hapa. Naweza nikafanya advertising humo ndani, naweza nikaweka matangazo ya kuweka merchandise, nikauza t-shirts, naweza nikauza nguo, nikauza phone cases, naweza nika create membership. Nitakuonyesha membership unafanyaje, ambayo tayari mtu ukija kwenye channel yangu unaambia click join. Ukiclick join hapa itakwambia kwamba do you want to join, wewe unalipia kiasi gani. Kwa hiyo tayari huwa na members kadhaa, watu ambao wana join katika mazingira namna ile pale. Alafu kuna super chat, ukiwa live mtu anakulipa, anakupa hela. Na kuna watu mfano hata nilivyokuwa live siku ya tarehe 8, siku ya matukio yametoka green card, kuna mtu alinipa dola 20, kuna mtu alinipa dola 5, mwingine dola 10. Unaona, unaweza ka create fundraiser fulani, vitu vya namna ile pale. Hizo ni advantages za kuzipata kadhaa. Sasa tuje katika analytics, nikuonyeshe masuala mazima ya fedha. Sasa kawaida wanakuonesha the past, unaona hapa wanakuonesha in the last 28 days. Siku ukiangalia kwenye mkono wangu wa kulia hapa juu on the top right hand corner unakuta wamekuonyesha kwamba hii hapa ni kuanzia mwezi April 14 mpaka Mei, hii wapo. Lakini kabla tujaenda kuanzia pale, ngoja nikuoneshe mfano mwaka 2020 ilikuwaje. Mwaka 2020 mwaka mzima. Kumbuka kwamba mwaka 2020 corona na mambo mengineyo na kuposti, nilipata gharama jumla ya dola 4298. Kwa hiyo twende kutafuta calculator.
Tukiangalia calculator inasema kwamba tukichukua hiyo dola elfu, inakwambia kwamba ni elfu, ngoja nipunguze ukubwa wa hii hapa. Inakwambia kwamba ni dola 4,298 na senti hizo tuseme iko ni 99. Unaona, ugawanye kwa 12. Maana yake ni kwamba kwa kila mwezi nilikuwa mwaka jana, mwaka 2020, nilikuwa napokea dola 358 na senti 25 average kwa mwezi. Kwa ukigawa, ukitaka kuangalia kama kwa mfano kwa Tanzania, kwa shilingi za Kitanzania unazidisha kwa 2300 average. Kwa hiyo kwa mwezi nilikuwa napokea hiyo hapo. Kama uko Kenya nilikuwa napokea elfu mbili, nilikuwa napokea elfu tatu mia tatu, hiyo hapo na senti 25. Kwa kama ningekuwa Kenya ningezidisha kwa shilingi 100. Kwa hiyo kama ningekuwa Kenya maana kwa mwezi nilikuwa napokea shilingi 35,800 za Kikenya. Kwa hiyo nilikuwa napokea dola hizo hapo. Kwa hiyo ni kwa niaba ya mwaka jana, mwaka 2020. Sasa lakini ukija hapa inakuonesha mfano tuchukulie inavyolipwa. Nikuoneshe kwa mfano, ngoja nikuoneshe kwa haraka haraka. Okay. Ngoja nikuoneshe kwa haraka haraka. Mwezi Mei, mwezi Disemba mwaka jana. Disemba huwa sio mwezi mzuri kwangu kwa nature ya content yangu, nililipwa dola 179. Januari 371 na senti hizo hapo. Februari 371 na senti hizo hapo. Mwezi March mwaka huu nimelipwa dola 544. The more ninavyopata subscribers, the more ninavyopost videos nyingi, the more ninavyofanya kitu, ninavyopost vitu, ninavyopata videos nyingi, views nyingi, ndivyo nazidi kupata hela nyingi. Then nakuja kulipwa mwezi June, mwezi April mwaka huu nimepata dola 679. Huu mwezi Mei, kumbuka mwezi Mei bado hujaisha. Huu mwezi Mei, ngoja nije hapa nikuoneshe mwezi Mei mwaka huu. Huu ni mwezi Mei kuanzia tarehe 1 mwezi Mei 2021 mpaka tarehe 10, kwa siku 10 za kwanza. Kwa siku 10 za kwanza za mwezi Mei nimepata dola 541. Kwa hiyo kumbuka mwezi Mei huu mwezi una siku ngapi? Una siku 31. Kwa hiyo nimebaki na siku 21. Kwa katika siku 21 uwezo wa kupata dola 500 zingine utapatikanika tu. Kwa kama naweza nikapata dola 500 katika siku 21, kwa hiyo mwezi huu nitapata zaidi ya dola 1000. Kwa hiyo ukija kuangalia dola 1000 kwenye calculator, ukisema kwamba dola 1000 inabidi uangalie, nikisema tunapata dola 1000 mwezi huu kwa hela za Kitanzania inakuwa ni milioni 2 na laki hizo hapo. Kwa hela za Kikenya, kwa kama nikipokea dola 1000, maana unazidisha kwa dola moja ni shilingi 100 ya Kenya, unapata 100,000 shilingi za Kikenya. Kwa hiyo hiyo ndio kitu kama cha namna hiyo kwa haraka haraka ambapo ninavyolipwa. Kwa hiyo YouTube maana yake inalipa, inategemea na wewe unataka ulipo kiasi gani. Kwa mimi kama mimi, hiyo ndio inanilipa kwa sasa hivi. Napata dola 500, 600, lakini inategemea miezi mingine naweza kupata dola 700, miezi mingine kwa mfano kama ukija kuangalia nikionyesha mfano, ngoja nikuonyeshe tu mfano kwa haraka haraka. Kuna miezi mingine, kwa mfano kuna miezi mingine na kuonesha tu mfano yani ndani ya siku hizi, hii ni nani? Kwa mfano tuchukue kwa mwaka huu 2021, tuchukulie tu kwamba mwaka 2021 kuanzia Januari mpaka sasa hivi. Mpaka sasa hivi, kumbuka huu mwezi Mei nimezungumza kwamba bado haijafikia, ni siku 10 tu. Nimeshapokea dola 2509. Sasa ukichukua calculator 2500, 2509, kwa technically ni kwa muda wa miezi 4, kwa sababu miezi 5 haijakamilika. Ukigawanya kwa 4, kwa hiyo sasa hivi nimepokea dola 600 na hizo hapo.
Ambayo hii hapa kwa hela za Kitanzania 2300 kwa Tanzania shillings ni zaidi ya hiyo hela kwa mwezi. Kwa hiyo inalipa vizuri kwa kuanzia, ila malengo yangu sio hayo. Malengo yangu mimi ni kulipwa hela kubwa zaidi. Kwa ili niweze kulipwa hela kubwa zaidi, lengo la kwanza ni kwamba inabidi niongeze namba subscribers. Unapokuwa na subscribers wengi, inakusaidia ukipost videos au members wako wanaenda kuangalia video zako. Kwa hiyo inasaidia, kitu cha kwanza. Kitu cha pili ni kwamba unapokuwa na subscribers wengi, ukisema hata 50% wakiangalia video zako, maana yake ni kwamba unakuwa na watu wengi. Kwa mimi malengo yangu ya kwanza, ili niseme kwamba nije kuwa full time, nataka nifikishe subscribers 500,000 kwa muda wa miaka 5. Na hapa ndipo napokuonesha kupitia hii hapa inaweza kukusaidia, sio guarantee hii website ambayo ni hiyo ni wanaita ni tunaita ni hiyo inaitwa ni Social Blade. Unaenda ikakuonesha mtu kwa kila mtu. Kwa hiyo inakuonesha kwa mfano hapa subscribers wangapi nawapata. Napata 100 kwa siku, 200, siku zingine napata 100, 100, 100, 300, 200, 900, elfu mia nne, mia ngapi. Mpaka sasa hivi ninavyorekodi hii video bado inaendelea, ni siku ya Jumatano kwangu hapa na subscribers zaidi ya 300. Kwa average kwa siku mimi napata subscribers 170, 167 na kuendelea. Kwa wiki napata hiyo hapo, kwa mwezi napata 5,000 average sasa hivi. Kwa hiyo sio kitu kibaya. Kwa ukiangalia napata views 17,000 kwa sababu ni mwezi ambao ni mzuri, lakini kwa siku views zinasaidia. Sasa hizo views zinachangia kwamba ukipata hizi hapa kuna kitu kinachoitwa CPM. Kwa ndio maana unakuta kwamba ni aje wanasema ni estimated earning. Kwa hiyo CPM wanachukulia kwamba views 1000 unapokea dola ngapi. Sasa unasema kwamba average inategemeana uko nchi gani, lakini tunasema kwamba inategemeana, unaweza ukapata views 1000 kwa dola 1 au senti 50 au dola 5, dola 10, inategemeana. Kinachosababisha utegemee ni nini? Kinategemea nchi gani unayokuwepo. Yaani kwa pale viewers unaangalia kutoka nchi gani. Viewers wa Marekani unapokea hela kubwa. Unaona? Viewers wa nchi nyingine unapokea hela tofauti. Hii hapo kwa mfano ndio inaitwa nini? Mfano ukija kuangalia hapa, nakupa tu mfano. Hii video study in Norway. Hii hapa video. Ukija kuangalia CPM yake kwa kila views 1000 anapokea dola 10. Maana yake sana inategemeana au watu wameangalia kutoka nchi gani. Kwa kuna vitu vya namna ile pale. No, CPM yake ilikuwa ni dola 5 hii hapa. Ila playback kuna kitu RPM, no, RPM ni kitu kingine. Tuseme CPM ndio anakuja kuangalia na calculate. Kwa video zinatofautiana. Kwa mfano kuna hii hapa ambayo statement of purpose wanakwambia CPM yake ni dola 24. Kwa inategemeana, kuna zingine dola 12. Kuna nyingine unaweza kupata dola 2, dola 11. Kwa inategemeana na aina ya content. Kwa mfano kuna hii hapa dola 2. Unaona? Kuna nyingine, kwa hiyo inategemeana hizo CPM inaangalia ni video gani, alafu kitu kama cha namna hiyo hapo inategemea ya geography ya wale watu wanaoangalia video zako ni watu wa nchi gani. Kwa mfano hiyo video ikiangaliwa na watu kutoka nchi za dunia kuna nini, mfano mimi ya kwanza channel yangu wengi ni wa Kenya, wanafuata Marekani, Ghana, hiyo hapo. Kwa hizo vitu vinachangia watu wanavyokuwa kutoka katika nchi mbalimbali katika mazingira ya namna ile pale. Kwa hiyo YouTube inalipa. Kitu kikubwa, kuna mbinu za kufanya, lazima upost videos nyingi. Huwezi kuanza video leo alafu uanze kupata views leo, views nyingi. Ndipo nilikuwa nasema kwamba kama unataka kuanza views kama biashara, lazima uwe na produce videos nyingi. Ila kama unaweza kujifunza taratibu kwa niaba ya kutaka kukua, kutoa elimu afu mbeleni uje kuangalia hela, unaweza kupost video moja kwa wiki, it's okay. Lakini kama unataka kupambana kuweza kupata subscribers wengi, upate views nyingi, uje kupata hela nyingi kwa muda mfupi, inabidi post videos nyingi. Nasema hivyo kwa sababu ngoja nikuonyeshe mfano mmoja Millard Ayo anachokifanya. Anakifanyaje yeye? So ukienda kwa Millard Ayo, anachokifanya ni kitu kimoja, na hii nitakuonyesha sio Millard Ayo tu, taonesha kwamba hata ukija kuangalia Global Publishers anachokifanya ni nini. Millard Ayo tayari ameshakuwa mkubwa sana, ana subscribers 3.5 million. Sasa kuja kuangalia hesabu hizi video kwa siku moja, angalia masali ya posti. Haya, 1, 2, 3, 4, 5. Kwa ukiangalia row moja ni 5, kwa hiyo ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 na hii hapa moja. Kwa 6 mara 5 ni 30. Hapa ninavyorekodi video amesha record, amepost video hizi 31. Kwa katika hii video mfano kuja kuangalia amepata views 800, 871.
Ndio maana usikate tamaa, masaa 14 mpaka views 811. Na huyu ni Millard Ayo mwenye subscribers milioni 3.5. Angalia mimi video moja katika masaa 8 hiyo hapo, kuna video zingine ndani ya masaa zaidi ya masaa nani, zaidi ya masaa 24 na views 187. Usikate tamaa, masaa hapo na views 800. Kwa hata Millard Ayo kuna video zingine zinapata views chache. Unaona? Video views 1000, views 1200, 800, 900, 28,000. Kwa inategemeana. Kwa lakini anavyopost views moja, views ngapi? Ukiona anavyopost hizi hapa ni nyingi. Kwa lakini combine kwa siku moja anapata views ngapi akizicombine zote katika video hizi hapa na video za zamani. Sasa ukija hapa, njoo hapa tumweke Millard Ayo, nikuoneshe kitu kingine. Angalia Millard Ayo anapata views zaidi ya milioni 1 kwa siku moja. Kwa hiyo Millard Ayo kwa mwezi atakuwa anapokea hela kubwa zaidi kulikoni watu wengi wanavyodhania. Kwa ukiangalia Millard Ayo, ukiangalia Global Publishers, ukiangalia Diamond, wote ni the same wanavyopokea hela kubwa sana. Lengo kubwa sio unaona kwamba Millard Ayo kwa mfano tayari total views ni bilioni. Unaona anachokifanya Millard Ayo, anapost videos nyingi. Angalia kwa siku moja Millard Ayo anapokea views ngapi? Millard Ayo anapokea average views 730,000 kwa wiki, anapokea views milioni 5 kwenda hiyo hapo. Kwa mwezi anapokea views average hiyo hapo 21,000, 22,000, milioni 22. Haya, kwa siku anapokea zaidi ya 1,000, 1,500 subscribers, anapokea zaidi ya 11,000, anapokea zaidi ya 50,000 kwa mwezi subscribers, ndio anavyo grow. Kwa hiyo kama anapokea subscriber, anapokea views, unalipwa kutokana na views milioni 2, milioni 22 kwa mwezi. Kwa kama anapokea milioni 22 kwa mwezi, fanya hivi, kila tuchukue tule mahesabu ya chini, kila views 1,000 anapokea $1. Kwa kama anapokea tu $1 ndio kimo cha chini, maanake ni kwamba twende kwenye calculator, maanake milioni 22, 22 million gawanya kwa 1,000, maanake ni kwamba Millard Ayo kwa mwezi, one month, anapokea dola 22,000. Hapa tunachukulia kwamba wanaoangalia video zake zote ni Watanzania, lakini kumbuka kuna tulioko Marekani tunaangalia, walioko Australia wanaangalia, walioko nchi nyingine wanaangalia. Kwa hiyo CPM yake sio ya $1, kuna $5, kuna dola ngapi. Kwa hiyo kama anapokea tu ile ya $1, maanake ukizidisha hiyo hapo kwa 12, maanake kwa mwaka anapokea hii hapa. Ukizidisha kwa hela za Kitanzania dola 2,300, kwa hiyo maanake anapokea milioni 600 kwa hiyo hapo. Lakini hapo wanakwambia hiyo ndio wanakwambia hiyo kawaida, wanakwambia ni kwamba Millard Ayo kwa mwezi anapokea dola 5,500 mpaka 87,000. Kwa kuondoa usumbufu huwa gawanya kwa mbili, hii hela unaipanga igawanye kwa mbili, yani tumia ile nusu yake. CPM wanayoitumia hapa wanakwambia kwamba by default wanatumia ni senti 25 mpaka dola 4. Sasa tutumia ametumia $2 kwamba kila views 1,000 anapokea $2 CPM yake. Kwa hiyo huyu mtu atapokea average dola 40,000 kwa mwezi. Dola 40,000 ni zaidi ya milioni 100. Kwa mwaka huyu mtu anapokea kati ya dola, atapokea zaidi ya dola 500,000. Kwa Tanzanian shillings ni zaidi ya bilioni 1. Anachokifanya, mbinu ya kwanza anayoifanya ni kuposti videos nyingi kwa siku moja. That is the first trick you need to do. Kwa hiyo hata wewe ukisema kwamba uanzishe biashara, anzisha biashara ya YouTube, unaweza ukaenda ukawa una post ukawalipa watu wanatengeneza hizi video. Hizi video za Millard Ayo sio yeye anayeongea. Millard Ayo hayupo katika hizi video zote, ni watu wanaongea, ni live, sio wamefanya nini, ni watu hawa, watu wengine, yeye hayupo katika hizi video. Kwa hiyo wewe unaweza kusema wewe YouTuber, sio lazima wewe unarekodi videos. Wewe unaweza kaajiri watu wenyewe wakawa wanafanya nini, wanarekodi on your behalf, wanapost, wana upload kwa niaba yako. Na mimi hiyo system nimeanza taratibu. Ukiangalia kuna mtu nimeanza anakuwa anatengeneza video za vyakula, ananitumia hizo video, mimi naweza kuzi edit. Kwa hiyo nimeanza na video za vyakula, then nitakuja video zingine za mambo mengineyo, natafuta baadhi ya watu Nchi mbalimbali watakuwa wanaandaa hizo videos. Kwa mimi kwa siku nitakuwa na rekodi na walipa watu, nitakuwa kwa siku nyinginezo nakuwa na video 10 mpya toka kwa watu wengineo, alafu mimi naweza kurekodi videos 5 au videos 3. Kwa siku naona videos 15 kila siku. Hayo ndio malengo nataka niyafanye mwenyewe. Kwa mimi naelekea huko katika mazingira ya namna hiyo hapo. Kwa hiyo ukifanya hivyo, ukiposti videos nyingi utapata hela nyingi. Na kuprove hivyo, ngoja nikuoneshe. Ngoja nikuoneshe kitu kingine hapa. Nikuoneshe mwezi Mei mwaka huu. Huu ni mwezi Mei, mpaka huu mwezi angalia nimepata views 334,000 au 335,000. Na hizi ni siku ngapi? Siku 11 za kwanza za mwezi Mei. Angalia siku 11 tu nimepata views 300,000. Lakini angalia, okay, nimepata views, angalia hizi rekodi, nimepata views 300,000 na hizo hapo. Nimepata masaa watch hours 27,300. Nimepata subscribers kwa hizi siku 11 tu zaidi ya 3,000. Nimepata kwa hizi siku 11 tu nimeshalipwa, au siku 10 kwenye hela huwa inachelewa kuingia. Nimeshalipwa hapa, nimeshaingia dola la 541, zaidi ya 1,200,000 hela za Tanzania. Njoo kwenye mwezi April ambao ni full mwezi. Mwezi April japokuwa nimepata views chache kulikoni sasa hivi. Oh, mbona inasumbua? Naona inasumbua. Angalau mwezi April. Huu mwezi April angalia nimepata views 306,000. Mwezi Mei kwa siku 11 tu nimepata views 300,000 na almost like the same amount ya views. Lakini ukiangalia nimepata masaa 26,000 kwa mwezi mzima. Nimepata masaa mwezi Mei kwa siku 11 masaa 27,000. Nimepata subscribers 3,000, 2,900. Ile nimepata subscribers wangapi? Elfu ngapi? Nimepata 3,000. Nimelipwa laki sita, mia sita na sabini na ngapi na 79, ile nimelipwa 540 na ngapi. Huu ni mwezi mzima, ile ni siku ngapi? Ile pale. Lakini kitu kwa nini nimeonyesha tofauti? Angalia kitu cha kwanza. Huu mwezi April nilichokifanya niliposti videos 67. Unasema kwamba more revenue kwa sababu ya videos. Ngoja ndani uoneshe kwamba niliposti videos 67. Ngoja nikuoneshe. Yes, wanasema kwamba huu mwezi April ulipublish more videos, more views because you published more videos. Kwa unaona ukipublish videos nyingi unapata nini? Views nyingi. Ukipublish views, ukipata views nyingi basi unapata hela nyingi. Kwa mwezi April nilipublish videos 72, nimepata views laki ngapi? 300,000 na hiyo hapo. Mwezi mzima nimepata subscribers hawa hapa karibia 3,000, nimepata dola 600. Sasa twende kuangalia kitu gani kilichobadilika katika mwezi Mei, kwamba kwa nini mwezi Mei ni mwezi mchache lakini nimepata mafanikio mengi. Hivi ni vitu vya kawaida, sio mahesabu ya ajabu. Unaona views mwezi Mei, kumbuka ni hizi mpaka kuangalia itakuonyesha hapa ni tarehe mwezi Mei 11. Kumbuka nimepata views 334,000. Ile mwezi April nimepata 306,000. Nimepata masaa watch hours 27,000. Mwezi April nilipata masaa 26,000. Nimepata subscribers 3,000 kwa siku 11, ila ile pale nimepata subscribers 2,900 kwa mwezi mzima siku 30. Nimepata dola 541 kwa siku 10, ile nimepata dola 600 na sijui 80 kwa muda wa mwezi mzima. Nini nimechobadilisha? Hesabu videos. Hapa nimeposti videos mbili, nikaja kuposti videos mbili nne. Hizi namba ni namba za videos. Angalia 2, 4, 8, 16, 16. Hapa nimeposti videos ngapi? 14, inakuwa ni 20, 30, inakuwa 30. Ngoja hapa inakuwa 30. Hapa niliposti videos. Oh, mbona ionyeshi? Okay, Inazingua. Ngoja. Okay. 30 hapa niposti hapa video 14 hapa niposti videos 14, inakuwa video 30. Video 30 nikaposti video 10, 30 ikawa videos 40. 40 hapa nikaposti videos 12, inakuwa ni video 52. Hapa nikaposti videos 12, inakuwa ni videos 64. 64 hapa nikaposti video 5, 64 inakuwa 67. 67 nikaposti videos 5 inakuwa ni 67, inakuwa ni 72. Kwa hiyo ukiangalia hapa ni video 72, lakini kuna video zingine hazija calculated hapa. Hiyo video zilizoishia, hii video hizi ni post, hizi video zilizopost hizi hapa hazijatokea bado. Video zilizotokea mpaka hapa, video zilizoonekana mpaka hapa, ngoja nikuoneshe. Video ya leo haijaonekana. Video zilizoonekana hapa ni mpaka hizi video za hii hapa ya mwisho 72, lakini hii video ya 73. Kwa ukija kuangalia mwezi April, ukija kuangalia mwezi April, samahani kurudisha nyuma tena, naonesha hivi ili uweze kuangalia mwezi April nimepublish videos nyingi. Videos ngapi? 72 mwezi mzima. Then angalia mwezi huo ni mwezi mzima, siku 30. Mwezi Mei siku ngapi? Siku ngapi? Siku mpaka kufikia mwezi Mei 11, siku 11 nimepublish videos 73. Kwa siku 11 nimepublish videos nyingi zaidi ya mwezi mzima ya mwezi uliopita. Kwa kama nimepost video 72, kwa hiyo maana yake ni kwamba video 72 zimenipa ile pale views 70, views 300,000. Hapa views 72 au 73 zimenipa views 300,000 na ngapi? Kwa hiyo nimeona kwamba oh, kwamba nikipost video 72 napata subscribers views nyingi. Masaa yanakuwa ni mengi, napata subscribers wengi, napata hela nyingi. Hizi ni siku 10. Kwa mpaka mwisho wa mwezi ninajua kabisa nitapata hela zaidi ya dola 1,000. Kwa hiyo kutokana na kitu kama cha namna pale, nimekuja katika theory mpya au plani mpya. Nataka niwe na post videos zaidi ya 110, 120. Kwa niki multiply videos 72, nika multiply by 2, videos 140, videos 150 kwa mwezi, maana yake ni kwamba nina uwezo wa kupata hela zaidi ya dola 1,000, dola 1,500 kwa mwezi. Na ndicho ninachokifanya miadi hayo. Kwa hiyo it's very simple. Post more videos, videos nyingi unapata hela nyingi. Haya, huyu Millard Ayo. Twende katika Global Publishers. Usije ukasema bwana huyu jamaa au Global TV, sio inaitwa Global TV, Global Publishers yao. Global Online. Tuje kwa Global Online TV. Una wenyewe na subscribers wangapi? Milioni 3 na hii wapo. Haya, ukija kuangalia au Global Publishers au Global TV Online, angalia videos wanapost videos ngapi. Unaona? Hii hapa bado haijaanza kuonekana. Kwa hiyo hii hesabu. Kwa hiyo ukija kuangalia moja, angalia masaa 4 hours ago, 1 hour ago, 3 hours, 2, 3, 4, na hesabu kwa mstari wa hivi afu nitazidisha mara 5. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11, ya 11 hii a day area. Kwa 11 mara 5, Global Publishers au Global TV Online wameposti 11 mara 5 videos 50 kwa siku moja. Kama wameposti videos 50 kwa siku moja, angalia Millard Ayo kaposti videos 30, angalia anapata views ngapi? 700,000 kwa siku. Huyu jamaa anaposti videos 50 kwa siku. Ngoja nikuoneshe kwa haraka haraka. Ndio nikuoneshe kwamba hii inakuwaje. Ni mbinu ambayo ni ya kawaida mno na ambayo hata wacheza mpira kila Ronaldo anaitumia. Ukipiga mashuti mengi unafunga magoli mengi. Millard Ayo anaposti videos 20 mpaka 30, chukua 30. 30 mara 30, mwezi wa siku 30. Kwa mwezi anaposti videos mia ngapi? 900. Wakati mimi kwa miaka na miaka ndio nimefikisha videos 1000 sasa hivi. Kwa nasuasua maana yake. Ili niweze kupambana na watu kupata hela nyingi, nifike katika level na post videos nyingi namna hiyo hapo.
Na ili uposti videos nyingi namna hiyo hapo, sorry. Inabidi uwe na nani? Haya, twende hawa Global Publishers, Global TV, videos 50 kwa siku. Kwa siku 30 ana videos 1500. Kwa hiyo kama ana videos 1500 kwa siku, twende tukaangalie huyu Global Publishers yeye anapata views ngapi kwa siku. Twende kwenye Social Blade. Hii ni public. Hata kwenda kumwangalia Diamond, kwenda kumwangalia Alikiba, kwenda kumwangalia Harmonize, unaweza kujua, au YouTuber yote ile pale utajua huyu mtu anapokea kiasi gani. Sasa twende tukaweka hii channel ya Global TV ambayo ndio Global Publishers wenyewe hao wao ni number 3 in the country. Angalia huyu Global Publishers anachokifanya. Global TV Online. Kwa siku anaposti videos hizo hapo, anapata views 600,000 na hizo hapo. Kwa hiyo Millard Ayo anapata milioni 22, huyu anapata milioni 20. Angalia kwa siku, kwa mwezi huyu mtu anapokea dola 5,000 mpaka dola 80,000. Kwa huyu mtu na yeye anapokea at least dola 40,000. Akipokea ndogo sana basi anapokea dola 30,000. Millard Ayo yeye anapokea huyu anapokea mpaka 87, tuseme anapokea 40,000 mpaka milioni 1. Huyu mtu huyu mwingine anapokea around the same. Unaona, hii ni the same way. Nenda kwa Diamond. Unajua kwa nini Diamond anatoa nyimbo nyingi? Diamond hategemei show. Diamond hategemei show. Diamond Platnumz hategemei show. Chukua hii hapa, sema yeye kwa sababu ni mwanamuziki anatoa, sio hawezi kutoa nyimbo videos nyingi kila, hawezi kutoa wimbo kila siku, lakini kwa mwaka mzima anatoa videos ngapi? Kwa akitoa mwaka huu hapa, angalia mfano hapa, anaangalia si video anatest nini, anaenda kupiga yuko Burkina Faso, anatest coronavirus performance live Ethiopia, sio anapost videos nyingi, hata kama kwa mwezi akipost video moja, lakini angalia baadaye anakuja kuweka wimbo mmoja, akitoa kwa mwaka mmoja akitoa videos 10 au videos nyimbo 5 tu kwa mwaka. Diamond hana haja ya kutoa hivi vidogo vidogo, kwa sababu video yake tu moja, angalia wimbo wake wa ametoa ampata views 64,000. Aliposti kwenye status yake huu wimbo wa wimbo, achilia ile audio, ile video yake alionyesha pale amepokea euro 32,000 ambao ni zaidi ya dola 40,000 kwenye huu wimbo tu peke yake. Kwa kama mpokea dola 40,000, hata akimlipa Koffi Olomide dola 10,000 na kuandaa ile wimbo haina tatizo, imemlipa. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza, lakini angalia sasa anachokifanya. Tuende kwenye nani, tuende kuangalia kwenye Social Blade. Kwa hiyo usifanye mzaha na YouTube. Wewe kama una degree yako umekalia kwamba unapokea mshahara wako milioni 2, unaona ndio umemaliza kila kitu, unamdharau mtu, oh, hawa social media wanaleta utani. Diamond the first in the country, Tanzania top 1. Namba 2 huyu hapa. Namba 3 Global Publishers. Kwa hiyo nakuonyesha top 3 Tanzania ni kina nani. Angalia sasa Diamond anapokea kiasi gani kwa mwezi. Millard Ayo ni mpaka 88,000, Diamond mpaka dola 93,000. Kwa hiyo tukisema anapokea hela ndogo sana basi ni 60,000, dola 60,000 kwa mwezi. Angalia kwa siku moja anapokea na yeye views ngapi? 780,000. Kwa mwezi anapokea views milioni 23, Millard Ayo milioni 22, Global TV milioni 20. Anapokea kwa mwezi views 30,000, 80,000. Millard Ayo anapokea 80,000, elfu ngapi? 50,000. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho inabidi ukiangalie watu wanafanya kitu gani. Kwa hiyo usisubiri mpaka kuwa mwanamuziki. Kama unataka kuanzisha biashara sasa hivi, usianze kufuga kulima mahindi. Tafuta watu wa YouTube, tafuta mtu, walipe watu wao wanatengeneza videos, wanapost videos nyingi kama anavyofanya Millard Ayo. Tafuta watu. Angalia Global TV wanavyokifanya. Tafuta kama yani vijana wale wa online, karekodi videos. Msiba umetokea, karekodi. Sijui kuna daraja bovu, post ile pale. As long as una post videos nyingi, Bunge Live inatokea kule, rekodi Bunge Live, post kwenye ile. Huhitaji kuwa wewe na channel kubwa ya ajabu. Hiyo inakusaidia wewe kufanya kuwa na YouTube kubwa. Kinachoangaliwa ni views, views nyingi. Sema mimi kama mimi Chaneli yangu hii hapa ya Kiingereza au hata ya Kiswahili ina specific content, ni kwamba ni mambo ya elimu, mambo ya YouTube, mambo ya kujiendeleza kama namna hii hapa. Kwa hiyo ni tofauti na mtu ambaye anafanya YouTube ambayo inadili na kwenda kumhoji msanii. Unaweza kwenda kumhoji msanii, bwana, leo umekula nini? Mimi YouTube yangu sio ya namna ile pale. Ninaweza nikamhoji mtu kama mazingira ya kuangalia anaweza kutusaidia vipi katika jamii. Kwa mfano, nilimhoji, haya ni mahojiano na dada moja ni nesi hapa Marekani, lakini mfano, ngoja nikuoneshe mfano. Nilifanya na mahojiano na Angel, nani yule Angel Nyigu ambaye ni mwanamuziki, ambaye ni dancer. Lengo kubwa ni kuonesha kwamba je, dancing ni professional kiasi gani? Je, unaweza ukafanya maisha kupitia dancing? Na ametueleza mambo mengi sana. Kwa hiyo ukiangalia hata huyu hapa, ukiangalia huyu Angel Nyigu, angalia anachokifanya. Angalia, japokuwa anafanya dancing, unaona kama cha namna ile pale. Angalia YouTube channel yake, tayari ana subscribers hawa 141,000, 141,000, amefikisha 100,000 very, very, very recently. Anacheza nyimbo za wasanii, lakini angalia, she makes life, analipwa zaidi ya mtu mwenye PhD Tanzania, kama ulikuwa hujui hilo, unaona. Lakini mtu anaweza kusema huyu dada hamna kitu, hao madansa tu wanafanya fujo. Wewe una degree lako na bachelor yako na masters yako, unaona umemaliza kila kitu. Sio lazima wewe ufanye YouTube, unaweza ukawalipa watu ka invest. Na advantage kubwa ya kuinvest katika YouTube ufanye kama biashara ni kwamba mtu hawezi kukuibia. Wewe mtu ukisema alime matikiti maji, afuge kuku, sijui nini, mtu anaweza kwambia bwana, leo shambani bosi, leo matikiti mvua haijanyesha, leo kuna kitu gani, leo sijui nzige wamekuja. Lakini YouTube mtu akiupload video ni kwamba views, hela inaingia kwenye akaunti yako, hela haingii kwa huyo mtu. Kwa ngoja nikuonyeshe tu mfano, nikuonyeshe mfano huyo Angel Nyigu ambaye ni dancer ambaye anafanya kwa chini ya kufanya dance mambo mengineyo. Angalia how much anamake kwa mwezi, dola 500 mpaka 9,000. Kwa hiyo piga mahesabu, anapata tu nusu ya hii hela, dola 5,000 kwa mwezi. Dola 5,000 kwa mwezi kwa hela ya Kitanzania ni zaidi ya milioni 10. Unaona kitu kama cha namna ile pale. Haya, twende angalia, angalia wale mfano Kalima Story. Mfano hawa ni maudaku, lakini ndani kuonyesha jinsi gani watu wanavyomake hela. Huyu mtu Kalima Story anahoji wasanii, anahoji mambo ya kawaida, lakini angalia huyu mtu ana subscribers 248,000. Mimi hapa nikifikisha hizi subscribers nitachanganyikiwa, nitashangilia. Angalia video anazozipost, anapost videos nyingi. Angalia kwa saa moja anapost video ndani kwa siku moja anapost videos ngapi? Angalia 1, 2, 3. Anapost videos 3 kwa siku moja, lakini hapa anapost 1, 2, 3. Kwa anapost videos at least 3 4 kwa siku. Unaona? Na hizi videos zinapata views 7,000, 3,000, 37,000. Anapata views nyingi. Twende kuangalia, je, anapokea kiasi gani kwa siku? Anapata views ngapi kwa siku? Anapata views ngapi kwa mwezi? Analipwa kiasi gani average? Kwa huyu mtu ana, japokuwa anafanya ameanzisha kazi yake ni huyu ana nani? Ana account Instagram ambayo anazungumzia ni udaku. Anafanya matangazo kwenye Instagram. Ngoja nikuoneshe. Nenda Kalima Story. Huyu hapa amefungua online TV yake. Unaona? Kalima Story amempost yule nani, yule Angel Nyigu amempost pale. Ana matangazo kwenye Instagram, wanalipwa. Kwa unamposti pale anakulipa hata kama ni hela ndogo 10,000, 20,000, matangazo mangapi kwa siku anapokea? Kwa huyo mtu ukichukua matangazo yake yote anayoyaposti hapa, alafu kaja ameamua kufungua na YouTube yake, ameweka yale mambo ya kawaida, mambo ya udaku, sijui amepewa makavu anamhoji mtu. Angalia how much ana make huyu mtu. Ana make hapo, tuseme kwamba kwa haraka haraka wanaposema dola 5,000 hii hapa, chukua tu nusu yake, analipwa dola 2,500. Dola 2,500 ni zaidi ya milioni 5 ya Kitanzania. Kama ni zaidi ya milioni 5 ya Kitanzania, maana yake ni kwamba huyo mtu ni zaidi ya mtu kawaida, mtu mwenye PhD bado analipwa matangazo ya Instagram. Kwa huyo mtu ana uwezo kumake milioni 8 mpaka milioni 10 kwa mwezi just kwa kufanya YouTube. Na YouTube yenyewe yeye kama yeye anafanya, anatuma vijana wake kwenda kuwahoji watu. Harmorapa amezungumzia hiyo issue, kamposti hapa views 18,000. Unaona?
Kwa hivyo ndio kitu kama cha namna hiyo hapo. Angalia mfano mwingine tuchukulie, unaweza ukafanya kitu kama cha namna hiyo hapo. YouTube inalipa. Kwa sio lazima wewe ukae kwenye behind the screen au kamera uwe na rekodi kila siku. Una uwezo wa kuhoji ukatafuta watu wakawa wanafanya hivyo video kwa niaba yako wewe. Wewe umetulia zako unakula matunda. Kwa YouTube inalipa. Mimi mwenyewe najipanga, najiandaa, baada nikifikisha uwezo wa kulipa dola 5,000 mpaka 8,000 kwa mwezi, ninaacha kazi yangu ambayo ni director wa organization kuwa YouTuber full time. Maana yake nitakuwa na uwezo mimi kama mimi mwenyewe ninaweza kukaa na kurekodi videos zaidi ya 10 kwa siku kila siku. Alafu nitakuwa nawalipa watu warekodi videos 10 mpaka 20 kwa siku. Kwa nitakuwa na uwezo wa kupost videos 30 mpaka 50 kama wanavyofanya hawa watu wengineo. Hicho kitu kinawezekana. Nitaanza tayari, nimeanza na huyu mtu wa chakula anatengeneza videos 20 mpaka 30 kwa mwezi. Then nitatafuta videos za mtu ambaye anakuja kufanya videos za mambo ya habari, videos 20 kwa mwezi, kwa video tu moja kwa siku namlipa mtu. Kwa hiyo una uwezo wa kupata videos kadhaa. Then nitakuwa natengeneza videos mwenyewe, kwa nitakuwa na combine. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwamba angalia, pambana ujuavyo, hakikisha unaweza kwenda kufanya YouTube. Kwa hiyo wewe kama ni mwalimu, anza YouTube yako. Mwanasheria, fungua YouTube ya sheria. Kwa mfano ukienda kwenye channel yangu hapa, ngoja, kuna mfano kuna huyu dada mmoja, yeye ni mwanasheria. Huyu dada ni mwanasheria, alikuwa anajua mimi ni mwanasheria vile vile. Oh, ngoja. Nataka kuja mwisho niwaoneshe channel yake. Huyu dada ni mwanasheria huyu hapa. D'Angelo Law, Stephanie. Huyu hapa alikuwa ni follower wangu kwenye YouTube. Sasa hivi ana subscribers 27,000. Amefungua channel yake mwezi Mei mwaka jana. Na alifungua channel yake kwa sababu alikuwa anakuja, alikuwa anafuatilia video zangu, yeye alikuwa anajua mimi ni mwanasheria. Kwa sababu alikuwa anajua mambo ya immigration law, mambo ya gani. Kwa hiyo baadaye nikaanza kumshauri jinsi ya kufanya hizi videos, akaanza seriously. Angalia yeye anaposti videos, sasa hivi hajaposti posti nyingi, lakini angalia video zake hizo hapo. Ukisema angalia the oldest, utakuja kuangalia, angalia the oldest amepost lini. Video ya kwanza, I mean, tukisema tuanze na oldest juu, alianza kufungua video yake ilikuwa ni the year ago, mwezi Mei mwaka jana, kipindi hicho ambacho ni public charge rule imetokea. Basi siku hiyo alivyotengeneza hiyo video ni kwamba alitengeneza Afrika tukiwa decision tofauti. Mimi nikatengeneza video nikapata views nyingi sana, kashangaa. Nikaanza kumuelewesha jinsi, nilikuwa nimeongea kwa zaidi mara mbili mara tatu kwenye simu kumwambia jinsi ninavyofanya, na nikamwambia mimi sio immigration lawyer na najiandaa kufanya naye interview, tayari nimeshaongea naye. Sema nikapata corona, kwa hiyo ile interview tukailisha. Kwa sasa hivi huyu dada ana subscribers hao wote, na mimi sasa hivi huwa namtumiaga wateja. Angalia na popular videos views mpaka 180,000 na ngapi, laki ngapi. Kwa hiyo it happens. Kwa hiyo kama ni mwanasheria, anzisha YouTube channel yako, zungumzia sheria. Hata kama usipokuwa na jambo kutafuta hela, ni kwamba unaongeza umaarufu wako wa wanasheria kupata wateja wengi huko Tanzania, huko Kenya, hicho kitu kinakusaidia. Wewe ni doctor, anzisha channel yako kuzungumzia masuala ya udaktari, mambo tu ya kawaida bwana, kwa nini uwe doctor? Vitu vidogo vidogo, dalili za malaria, dalili za kitu gani? Kuna jamaa mfano, jamaa yangu mwingine, dalili za magonjwa. Ngoja kama itatokea channel yake, nimeshasahau jina lake. Channel yake, okay, sio za KTN. Nimeshamsahau channel yake inaitwaje? Ngoja, nimeshasahau channel yake. Nimeshasahau channel yake inaitwaje? Okay, na huyu jamaa nishamshauri kwa mambo ya YouTube. Kuna video yake moja ilienda viral ambayo alikuwa anazungumza dalili za ukimwi, dalili za ukimwi. Kuna mtu alikuwa anazungumza, ngoja nitafute hiyo video, ilikuwa viral, ilipata views millions and millions. Not Planta Media. Nimeshaisahau video. Kwa nasema ukiona dalili hizi jua una ukimwi. Hiyo ndio kwa video yake ya kwanza kwanza ambayo alipata views milioni kadhaa. Okay, nimeshaisahau channel ya hii hapa, video yake. No, ngoje, ni hapa ya ngoja.
Nadhani ngoja. Kwa hiyo I mean, overall ni kitu cha namna hii hapa. Unaona ni video za kawaida mno, kwa usitumie nguvu kubwa mno kuanza kuangalia. Ngoja nionyeshe mfano video nyingi, mfano kitu kingine. Ukija kwenye channel yangu hii hapa, wakati nafanya video za Kiswahili za Kiingereza, ukienda kwenye videos ambazo tunasema ni popular videos, hizi hapa. Angalia hii ambayo hii hapa tunasema hizi popular video. Hii hapa inasema kwamba, ngoja, ukisema hizi popular zitokee, kuna hizi hapa popular zinatokea hizi hapa, inasema kwamba dawa asilia ya kutoa kitambi haraka. Hii hapa ni audio, sio video. Nilikuwa naongea tu kutumia faida za kutumia malimao. Nimepata views 115,000. Ondoa kitambi na mafuta haraka, nani mafuta haraka, views 114,000. Hii hapa ni audio, sio video, ninaongea audio. Kwa hiyo you can do something na unaweza ukafanikiwa. Hii hapa kuandaa kachumbari kupunguza mafuta, views 34,000. Ondoa kitambi na punguzo nusu kilo, hiyo hapa views 34,000. Kwa ni vitu ambavyo vinawezekana kabisa. Kwa hiyo uhitaji kuwa mtaalamu, unaweza ukatafuta watu wakawa wanafanya voice over na unaweza kuwa unafanya kitu kama cha namna hiyo hapo. Unaona huyu mtu yeye anafanya, unaona video zake alianza kwa, unaona video zake zimeanza, alianza taratibu. Ngoja ni sort by oldest. Ngoja nianze na oldest kwanza. Oldest ilikuwa ni video za kawaida. Angalia, kumbuka alivyoanza 2 years ago. Ni video za kawaida hizi hapa. Na huyu mtu alipata views nyingi kwenye hii video yake. Ukiona dalili hizi 13 katika mwili kapima ukimwi, ilipata views 1.4 million. Ilikuwa ni video yake ya 4. Moja alitoa ya kwanza haikupata views nyingi kipindi hicho, ilikuja pata baadaye. Akapata, akaweka ya pili, unaona views 1200. Video ya tatu haikupata views nyingi. Video ya nne hii hapa ilikuja kupata 1.4 million. Alipata subscribers zaidi ya 30,000 ndani ya muda wa miezi miwili mitatu. Mimi nakumbuka nilikuwa na subscriber 20,000 ambayo nimeshakuwa kwenye YouTube muda mrefu, alikuja kunizidi subscribers kwa haraka. Sema sasa hivi obviously tukimbiza naye ana subscribers 20,000, 50,000 na sub hiyo hapo. Lakini ni kwamba hicho ndio kitu tunatakiwa kufanya. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tumia profession yako. Huyu mtu amedili masuala ya udaktari au masuala ya mambo ya vyakula anazungumzia. Unaona? Ana post video zake. Wewe unasubiria nini? Unaona? Kwa hiyo hakikisha tumia unachokijua kufanya YouTube. Hii sio kwamba kuna video ambazo unaweza kuzungumzia kwamba jinsi ya kufungua akaunti, ila kitu kikubwa nataka kuonyesha kwamba umuhimu na unaweza kufanya maisha kwa niaba ya YouTube bila usumbufu wote ule pale. Kwa hiyo naomba niishie hapa. Naona video imekuwa ni ndefu sana ya saa nzima, lakini naamini ni elimu ambayo ilikuwa inafaa sana. Hakikisha unakwenda kwenye Twitter account yangu ambayo ni hiyo hapo, ambayo ni EBM, hiyo hapo, inatokea hapo. Ukienda kwenye Twitter ambayo ni Ernest, hiyo hapo unaikuta ni hiyo hapo, ni Twitter account yangu. Ukienda kwenye Instagram unanipata kwenye hizo channel moja ambayo ni EBM Signature na nyingine ni EBM Scholars, hiyo hapo. Lakini vile vile usisahau kusubscribe katika channel zangu, channel ya Kiingereza ambayo ni hiyo, ambayo ni EBM Scholars, na hiyo channel nyingine ambayo ni EBM Swahili. Lakini kama unataka kupata mambo ya scholarship, hakikisha unakwenda katika website inaitwa ni ebmscholarships.com ambayo ni hiyo hapo. Ukienda katika hiyo channel au hiyo link unapata scholarship unaziposti kule katika mazingira ya kawaida. Asanteni sana na Mungu aweze kuwabariki. Kumbuka kusubscribe na share video hii na watu wengineo ambao wanataka kujua faida za YouTube, unafanyaje na unapataje na kila kitu. Mungu akubariki. Asante sana. Subscribe, share video kwa watu wengineo. Naomba.